Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Yuko wapi? Mbinguni. Yuko mbinguni mamoni. Hapa. Unazungumza naye hapa. Nilikwambia chukua kiti chako nyumbani, mwambie Yesu cha kwako hiki. Hapa ndo nitakana nitazungumza nawe hapa, cha kwako hiki. Kwa imani. Nunua na kingine pale ukikaa mwambie Yesu hapa tunaongea. Just talk. Niko hapo mwanangu. Piga story. Ila ukipiga goti, Baba uliye mbinguni. Yuko mbinguni. Subiria nashuka sijui lini. Na umesahau kwamba Yesu yuko wapi? Si yuko ndani yako. Jamani, Wafilipi 3, no, Efeso 3:17, Paulo anawaambia watu wa Efeso, Yesu na akae ndani yenu kwa imani. Mara pengine anasema hivi, jamani, sio mimi ninaishi bali nani? Kristo wapi? Mbinguni. Ndani. Kwa ondoa nadharia kwamba Yesu yuko wapi? Ni kweli yuko mkono wa kuume wa Mungu, lakini Yesu pia vile vile yuko wapi jamani? Ndani. Yuko ndani yako. Sasa Musa anazungumza na Mungu uso kwa uso, kama mtu anavyozungumza na rafiki.